Guys, leo hata sisalimiani cause unajua kuna video nilikuwa nimefanya na nilikuwa nimekasirika by the way. Kuna mtu amesema she is very bitter. Yes, of course I am. Kuna vitu zikienda vibaya siwezi furahia na siwezi entertain. So nimekaa tu nikiangalia hiyo video nikiwa na ile mahasira, then nakutana na watu tena kwa mtandao aki online YouTube, mtatuonesha maneno guys. Aki kama unakosanga bundles, Mungu akusaidie cause we hata nimekuwa na mtu kando yangu, imebidi hiyo video nirudishe volume chini jue guys, niulize madem, unajua hata Apostle hajazoea hizi vitu. Apostle amezoea kukaa kwa madhabahu, alafu ati anapigiwa simu na fan, "Apostle, nipatie direction nikuje nikaombewe," alafu yeye anafanya deliverance yake. Saa hizi imebidi hata Apostle aongee venye anaongea, mpaka anauliza vitu zingine hata si za kuongea juu you can imagine hao ni watu wametoka huku Kenya, wameenda mission, wameacha mabibi, alafu sasa wanaenda kukutana na watu wengine. Demu unagongwa ndio upewe food. Like seriously, hata kama maisha imekuwa ngumu aje, unakubali aje unagongwa ndio upewe food? What if kama hata kulipa? Ama wale huwa wanafanya prostitution, huwa mnaelewana aje na mtu? Huwa mnalipwa kwanza ama mkimaliza ndio mnalipwa? What if mtu hata kupea pesa? Hiyo kazi inakaa ngumu kidogo, inakaa challenging. What if mmalizane na mtu alafu akose kulipa? Ama inakuanga aje? Unalipwa kwanza ndio? Sielewi hata hiyo kazi hainihusu na hata tuache tuachane nayo. Then the funny thing, this lady is married. Kwani mwanaume unaoa demu wakati unajua huwezi mtosheleza kimahitaji? Sasa mwanaume atasikia aje? Juu demu amegongwa mpaka hata ajielewi. Guys, imaifika that situation mpaka umaigonga ukaishiwa nguvu. Aki sijui hata naongea nini. Guys, mniruhusu nicheke. Demu amegongwa karibu azirai, karibu adhirai by the way. Ana nguvu. Jamaa anamuuliza sasa Fredi naye. Fred unajua hata naye amekuwa na scandals za mademu, hata sijui kama amekuwa na mademu. I think alienda quarantine mambo na mademu. Sasa naye anafika huko anauliza kina nani, mbona ulikuwa unaguruma kama kisiagi? Eti utamu. Men, kumbe hivyo ndio mnafanyanga. Guys, I'm sorry because that video, hiyo video imefanya tu nikacheka sana. Hata ingewezekana naweza irudia tena ni watch mara ya pili. Then guys, ladies, hata kama jamani, hata kama ni pesa. Sasa hapa ni wapi surely? Kwa msitu, nyumba yenyewe inakaa matakataka, wewe unaingia tu. Then the funny thing, huyu hata ni kama si mwanadamu. Ladies, unatoa wapi nguvu ya kudate tu mwanaume tattoos kila mahali, mwili mzima tattoos, kila mahali tattoos, mikono tattoos. Alafu ana sweat kabisa, ana sweat. Ukiona hata alikuwa pewa 100. Aki wanawake sometimes wanapitianga mashida woye. Then that girl ni kadogo. Ude msieti amekomaa, ni kadogo. Shida. Shida ndio zinafanya. But anyway, let us hope katasaidiwa juu hata ameolewa. Wacha tuone kama bwana ataitwa. Juu haki kweli internet will never forget. Juu vitu zingine ni za aibu. Vitu zingine ni za aibu. Mi hata niliwatch volume ikiwa chini, itabidi sasa niende nirudie. Juu hata sijaamini vitu zenye nimeona. So hii mission iko na challenges zake. Wakati wanatafuta vitu zingine, wanaenda tena wanakutana na watu wengine. Unatembea njiani, unaenda njia ingine, ukienda njiani unakutana na stress zingine. Anyway, inaitwa life guys. Sina neno. Mkuwe na usiku mwema. Juu nimeona comment section watu wanauliza pia wao wanyongwe, wanyonge. Kama unajua you are a Christian, just pray. Enda omba na ukemee that spirit ya kunyonga. Usiende ukanyonga juu umeona video. Unajua kuna watu wengine kwa mitandao huwa wanaingia kwa mtandao, kuna apps wananunua those videos za kunyonga, alafu mna download ngoma ya kunyonga. Shauri yako wewe, enda nyonga. Spirit ya kunyonga ikikushika ni shauri yako. Kuna mwingine alisema ananyonga mpaka anaanguka kwa vyombo. Surely like kwani mnanyonga mnaanguka kwa vyombo? Hii naye ni serious. Kuna demu alisema alinyonga mpaka akaanguka kwa vyombo. Better anyonge kushinda mwanaume. Jesus. Watu wenye wako majuu, please. We are sorry.
Kaeni tuko malize contract yenu, mtakuja Kenya alafu mtapata watu, ama kama ni Uganda ama TZ, mkikuja mtapata watu wenu. Please msinyonge kwa sababu ya hiyo video. Kuna mwingine nimeona comment section akisema atarudia hiyo video anyonge nayo. Please guys, bye.